Gentlemen, sons and daughters, good morning and a happy new year 2025. Asubuhi ya leo nimekuja kuwaletea ujumbe juu ya kutengeneza mambo yako na Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 27 kifungu cha 6 ya kwamba Yotham alipata nguvu kwa sababu alitengeneza mambo yake na Mungu. Kanisa la leo limekuwa wadhaifu, watu waliokoka wamekuwa wanyonge na wadhaifu kwa sababu wamekuwa na confusion, wamekuwa na sintofahamu, huyu hapatani na huyu, huyu haelewani na huyu, huyu walikosana na huyu, na bado wakiwa wameokoka. Nimekuja kuambia kwamba mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa kutengeneza na utatengeneza kwa faida yako. Ikiwa kama Yotham alitengeneza mambo yake na Mungu na akawa na nguvu, akapata nguvu, basi na wewe unapotengeneza mambo yako na rafiki, ukatengeneza mambo yako na wazazi wako, ukatengeneza mambo yako na mtumishi wako, mambo na kanisa, mambo na huduma, yote ukatengeneza, ukaangalia ni mahali gani ulikuwa umelegea na ukaenda ukawa unarekebisha ama unatengeneza, basi kwa faida yako utakuwa na nguvu, kwa faida yako utaendelea, kwa faida yako utanawiri, utakuwa powerful wala sio powerless. Kwa hivyo mwaka huu wa 2025 nimewaletea ujumbe huu ili kila mmoja ajiangalie ni mahali gani alikuwa na udhaifu. Inawezekana ulikuwa na udhaifu mwingi, lakini kwa sababu ya kutengeneza kupitia hatua hiyo utaanza kupata nguvu. Kwa hivyo mwaka huu ni mwaka wa kutengeneza. Siko na mengi, ni hayo na Bwana awabariki.